Beauty kusuka jamani, kama mnavyoona. Nao naenda Niffer Mall. Tukutane dukani, wateja wangu wa nguo, wateja wangu wa cosmetics. Nitakuwepo dukani kuanzia sasa hivi mpaka saa 3 usiku.
Leo moja kwa moja kutoka dukani kwa Niffer kuna jambo zito kabisa ambalo linaendelea, na unajua siku zote Niffer huwa anaongeaga, anatuambia kabisa kwamba katika kitu ambacho yeye hapendi ni kuona mume wake anawasiliana na wanawake mbalimbali na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo linampatia Niffer uwivu wa mapenzi na vitu kama hivyo, na Niffer inaonekana kabisa kwamba ni mwanamke ambaye ana uwivu haswa ikija kwenye swala la mume wake na mambo kama hayo. Lakini unakumbuka vizuri kipindi ambacho Niffer amekamatwa pale, kuna video mbalimbali ambazo zilimuonesha OG ambaye ndio mume wa Niffer akiwa anashughulika pale kwenye kituo cha polisi, na hiyo ni wazi kabisa kwamba watu wengi walifurahishwa kuona kwamba mume kama mume anajitoa, anajituma na anaonesha sapoti kubwa kabisa kwa Niffer, na hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wakaanza kumsifia OG na kusema hapa OG hauna deni kwa Niffer, lakini pia hauna deni kwa Watanzania, kwa sababu tumeona namna ambavyo unajitoa, unajituma kwa mpenzi wako. Sasa bana, mambo yamebadilika kidogo. Huyu jamaa sasa hivi ameamua kuanza kushinda dukani kwa Niffer rasmi kabisa, na kuna video mbalimbali zinamuonesha pale dukani kwa Niffer akitangaza bidhaa na vitu kama hivyo. Sasa kuanzia Jumatatu hii jamaa alianza kushinda pale dukani, inasemekana kwamba wateja wamekuwa ni wengi sana, na asilimia kubwa ya wateja wa Niffer ni wanawake, na utaona hapa namna ambavyo hawa wanawake hawa wanakuwa karibu sana na OG na vitu kama hivyo. Sasa pale kwenye comments mbalimbali watu wengi wa Tanzania haswa na mashabiki wa Niffer wamempa onyo huyu jamaa OG, na wanamwambia Niffer ana wivu sana, jitahidi sana kuwa mbali na hawa wanawake, kwa sababu hawa wanawake ni kama wamefuata vitu za, yani kwamba kuna vitu vingine ambavyo wamevifuata hapa dukani na sio bidhaa tu za Niffer, pengine wamemfuata shemeji mwenyewe huyu jamaa OG. Hizo ndo comments za Watanzania, na Watanzania wengi wamemsihi sana huyu jamaa kwamba itabidi aweze kuwa makini sana hawa wanawake bana, kwa sababu wanawake wana vishawishi vingi sana. Unajua sasa hivi Niffer yupo bado chini ya polisi na vitu kama hivyo, basi huyu jamaa ataweza kuingiwa na majaribu ya hapa na pale. Hivyo Watanzania na mashabiki wa Niffer wanamsihi sana OG kwamba hata kama ameanza kushinda pale dukani, basi itabidi aweze kuwa makini sana na hawa wanawake ambao wapo karibu naye muda wote. Hii hapa video imepostiwa kwenye akaunti yake ya OG, na utaangalia comments mbalimbali pale chini, watu wengi wamemsihi OG na of course wanamwambia kwamba OG kuwa makini sana, Niffer bado anakupenda, na hivyo usije kucheza na hisia za Niffer kwa kuanza kutoka na wateja wake. Hilo ndio jambo ambalo ameshauriwa sana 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 siku ya leo. Bana, hiyo video imeangaliwa sana. Hii hapa video ina views kama 300,000, ina likes kama 46,000 kwa Instagram. Watu wengi wameguswa sana na hili jambo, na of course wanamshauri OG kwamba aweze kuwa makini sana na hawa wanawake, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hawana nia njema na mahusiano yake pamoja na Niffer. Bana, itabidi tujifunze bana hapa, na moja kwa moja utaandika in a comment. Mtangazaji anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako inakuletea habari kila baada ya muda mchache. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.